Laana ina tabia ya kukunyang'anya msaada na wasaidizi. Inakunyang'anya msaada na wasaidizi. Wale watu ambao walitakiwa kukusaidia wewe hautawaona, na ikitokea wewe unawaona, wao hawatakuona, hawatakuhitaji, hawatakutaka. Kwa sababu gani? Laana itawaficha hawa watu usiwaone. Laana itakuzinga. Na nikakuonyesha kwamba unapokufa, unapoondoka duniani, ile laana ni roho, laana sio hali. Ile roho inakuwa inaondoka. Inapoondoka, watu ndo wanaanza kukujia na misaada yao. Misaada inaanza kukung'ang'ania. Angalia watu wanavyojitoa, angalia watu wanavyojipanga vikundi kwa vikundi ili kukusaidia. Mpaka inafikia mahali kuna watu wanatamani ufufuke, uone watu wanavyokupenda, uone jinsi ambavyo watu wanajishughulisha. Kwa sababu wakati mwingine ulikufa na stress, wakati mwingine umekufa na upweke, unaona hakuna mtu kabisa aliyeko karibu yako, lakini unapokufa watu wako wengi wanakuja. Ni kwa sababu gani? Laana imeondoka, laana imeondoka. Okay, na jambo la nne nilikuambia laana inaua ukuu ndani yako. Laana inaua ukuu ndani yako. Lakini nikakupa angalizo, nikakwambia laana imegawanyika katika makundi manne. Laana imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza nilikwambia ni laana binafsi. Nikakwambia sio kila kitu utakachokipitia ni laana kutoka kwenye familia yenu, au ni laana kutoka kwenye ukoo wenu, au ni laana kutoka kwa mababu zako. Hapana. Kuna laana nyingine ambazo unazigenerate wewe kwa tabia ulionayo. Tabia ulionayo ni mbaya, na hiyo tabia inayaadhibu maisha yako. Kile ulichokifanya kina uwezo wa kubariki maisha yako au kulaani maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna matendo ulikuwa nayo ambayo sio mazuri, nayo matendo ndo yanapiga maisha yako. Lakini jambo la pili ambapo ndipo tuliishia siku ya jana, nilikuambia laana ya eneo. Eneo linaweza likayapiga maisha yako, na nikakuonyesha mifano. Kuna maeneo ambayo haya, yani watoto wa kiume hawezi kumea salama kwenye hayo maeneo, hawezi kukua salama kwenye hayo maeneo. Kuna maeneo ambayo huwezi ukaenda hapo una ndoa ukatoka salama. Kuna maeneo ambayo huwezi ukaenda hapo una uchumi mzuri na bado ukabakia na uchumi mzuri. Yani ni eneo limekuwa kasdi, limelaaniwa. Nikakupa mfano wa Ibrahim, alienda Gerari na akamkana Sara kuwa mke wake. Akasema huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Na kukuonyesha kwamba kile kitu ni roho iliyokuwa kwenye lile eneo. Na Isaka naye aliwahi kwenda pale pale, naye akamkana. Miaka mingi baadaye naye akamkana mke wake Rebeka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kiko kimahususi, ni tatizo ambalo lipo kwenye ile ardhi. Huwezi ukaenda na ndoa ukawa salama. Mfano mwingine ambao sikuangalia kwa sababu ya muda, niguse tu haraka haraka. Eneo linaloitwa Moabu. Eneo linaloitwa Moabu, unaweza ukakaa pale ukaoa mke, ukakaa na mke wako kama wewe ni Moabu. Lakini kama wewe si Moabu, huwezi ukasurvive pale. Ndio maana Elimeleki alipoenda pale na Naomi, Elimeleki alikufa. Alafu alikuwa na Maloni na Kilioni. Maloni akaoa na Kilioni akaoa, wote wawili wakafa. Alafu hatuambii sababu ni nini. Lile eneo, ile ardhi pale mahali palikuwa pamelaaniwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.